Simulizi hii inaitwa Moyo Umebeba Mengi. Hii ni simulizi na hadithi ya maisha. Mtunzi na msimuliaji ni mimi hapa Pasco Kapela, au mnaweza mkaniita tu Maganga Mjomba, jomba la Watanzania. Ni yule King the African King for everybody. Hii ni simulizi na hadithi ya maisha. Maisha ya mwanadamu yamejawa na changamoto kila kukicha, maana inawezekana ikawa changamoto ya leo isiwe kama ya jana, lakini ya leo ikawa afadhali ya jana. Muda huu sasa, muuza duka ambaye ni mume wake na Siwema amekwisha kuwekwa chini ya ulinzi. Muuza duka tayari amekwisha kufungwa pingu, kiashiria kwamba hawa maaskari wako serious na kazi ambayo imewaleta. Kila aliyekuwepo kanisani alishangazwa na hilo tukio na kila kile ambacho kilichokuwa kikiendelea. Waumini wote kanisani walishangaa kama jinsi mashabiki pamoja na wapenzi wa soka walivyoshangaaga kuona eti Yanga amefungwa goli 3 na Tabora United, na wakati imezoeleka siku zote Yanga ni bingwa. Maana Yanga kumfunga Tabora United, hiyo sio stori, lakini stori ni Tabora United kuifunga Yanga. Hii ni simulizi na hadithi ya maisha. Sasa baada ya kuwa muuza duka amewekwa chini ya ulinzi, ndipo mkuu wa huo msafara wa polisi alitoa kitambulisho chake na kuweza kuwaeleza kwamba yeye ni askari polisi. Kisha alitoa kibali chenye mwongozo kwamba yeye yupo hapo katika mji huu kwa sheria. Kisha askari huyo aliomba apewe maiki ili aseme kitu kabla hajaondoka na mtuhumiwa wake. Ndipo mkuu huyu wa polisi alianza kwa kusema, Bwana Yesu asifiwe, Wakristo wenzangu. Jina langu ninaitwa Kamanda John Geoffrey Magwea. Mimi ni kamanda mkuu kutoka katika kituo cha Mambasha kilichopo mkoa wa Nyanda za Juu Kusini, Manjata. Kwanza nichukue fursa hii kuwaombeni radhi kwa kuwavamia katika nyumba hii ya Bwana. Na waombeni radhi mchungaji pia pamoja na waumini wote. Lakini kwanza kabla hamjanipa msamaha wenu, kwanza ningependa niwasimulie kisa cha huyu ambaye ni mtuhumiwa wangu ambaye nyinyi mnamuona ni kama raia mwema mpaka mkaamua kumuozesha binti yenu. Huyu ni mtuhumiwa wetu. Jina lake kamili anaitwa Masumbuko Mkoe Madiba. Alitoroka gerezani miezi 3 iliyopita. Huyu Masumbuko alikamatwa na jeshi la polisi mnamo tarehe 17 mwezi wa 10 miaka 7 iliyopita. Masumbuko alikamatwa na kutuhumiwa kufanya mauaji kwa mke wake wa ndoa. Huyu Masumbuko alimchoma kisu mke wake katika kila sehemu ya mwili wake zaidi ya mara 10. Huyu Masumbuko alitekeleza mauaji hayo baada ya kumfumania mke wake akiwa anashiriki mapenzi na mwanaume mwingine. Kisha yule hawala wa mwanamke wake yeye alifanikiwa kukimbia. Ndipo hapo huyu Masumbuko alitekeleza hayo mauaji kwa kumchoma visu mke wake katika kila eneo la mwili wa mke wake. Masumbuko alikamatwa na jeshi la polisi na kufikishwa mahakamani. Masumbuko alihukumiwa kwenda jela, kufungwa kwa maisha pamoja na kazi ngumu. Masumbuko Alikamatwa na jeshi la polisi na kuhukumiwa mahakamani. Masumbuko alihukumiwa kwenda jela kifungo cha maisha pamoja na kazi ngumu. Masumbuko alikaa jela kwa miaka 7 pekee, lakini miezi 3 iliyopita Masumbuko alifanikiwa kutoroka jela. Kisha akaenda mbali. Kule alikokwenda tena alifanya makosa mengine. Alivunja duka la mfanyabiashara wa nafaka na kisha kuiba pesa, huku akimuacha mmiliki katika majeraha makubwa sana. Tangu hapo jeshi la polisi lilikuwa likimtafuta usiku na mchana ili kumtia tena nguvuni. Hivyo baada ya hayo maelezo, nadhani wote mtakuwa mmenielewa haya niliyoyasema. Haya basi, sisi tunaondoka na huyu mtuhumiwa wetu. Asanteni sana kwa ushirikiano wenu ndugu zangu wa Kristo. Ndugu msikilizaji, hapo sasa jeshi la polisi likawa limeondoka na kuweza kwenda zao huko kumpeleka mtuhumiwa wao. Liliondoka likiwa sambamba kabisa na mtuhumiwa wao Siwema, yeye ambaye tayari aliyekuwa amekwisha kuwa bibi harusi baada ya kufunga pingu za maisha na Emanueli, ambaye kumbe huyu mwanaume ambaye anaitwa Emanueli sio Emanueli, bali jina lake la kweli ni Masumbuko, na alitoroka jela kwa kosa la mauaji. Siwema anamshuhudia mume wake akiwa anapelekwa na jeshi la polisi gerezani ili akaendeleze kifungo chake cha maisha akiwa jela. Siwema alishindwa kustahimili hiki kishindo, kwani kwake kishindo hiki kilikuwa ni kishindo kikubwa kilichozidi umri wake. Maana Siwema amefunga ndoa na hapo hapo tu baada ya ndoa anashuhudia mume wake aliyefungwa naye ndoa anapelekwa jela katika kifungo cha maisha. Kishindo hiki kilikuwa ni kishindo kikubwa sana kwa Siwema, kishindo kilichompelekea Siwema apoteze fahamu na kuanguka chini kama mzigo au kama gunia la mahindi. Ndugu msikilizaji, hii ni simulizi na hadithi ya maisha. Safari za maisha ya mwanadamu zimejawa na changamoto zisizokwisha. Kila kukicha leo hafadhali ya jana. Lakini pamoja na yote hayo, hakuna kitu kinachoumiza zaidi kama mtu anapopoteza matumaini na kukosa tumaini jipya. Ni kweli, maumivu pekee ndiyo yanayomkomaza mtu ili mtu huyo aje asimame imara siku za usoni. Lakini ni bora maumivu hayo ukaishia tu kuyaona kwa mwenzako, lakini usiombe yakufike wewe. Yakikufika wewe, utatamani dunia ipasuke, uingie ndani yake, ufe. Lakini hautokufa, utaishia tu kutapatapa kama mfamaji. Kama jinsi ilivyo leo kwa Siwema. Siwema leo anatamani dunia ipasuke kisha aingie ndani yake afe, lakini ameishia tu kuwa anatapatapa kama mfamaji. Hii ni simulizi na hadithi ya maisha. Maisha ya Siwema. Huyu Siwema, tumaini lake Siwema la maisha limekuwa ni kwa tabu sana. Mpaka kufikia hii leo, tumaini lake la maisha limepotelea mbali. Hapo mwanzo tumaini lake la maisha lilikuwa ni kwa huyu muuza duka ambaye ni Emanueli, lakini mbele za macho yake anamshuhudia mume wake anapelekwa gerezani katika kifungo cha maisha. Huyu Siwema. Baada ya masaa kadhaa kupita, Siwema anazinduka baada ya kupoteza fahamu kwa masaa kadhaa. Siwema anafumbua macho yake na kujikuta akiwa katikati, huku akiwa amezungurukwa na watu katikati yake. Siwema anainuka na kukaa. Siwema alivyotazama kwa umakini, aligundua ukweli kuwa kwamba pahala hapo alipo palikuwa ni kanisani pale pale. Ndipo wazee wa kanisa walimchukua Siwema na kumketisha katika kiti. Wazee hao wa kanisa walikuwa wakimnenea maneno ya kumtia moyo pamoja na kumfariji Siwema. Maana Siwema wakati huu bila faraja ya mtu ambaye anayejua nini maana ya faraja, basi hakuna kitu ambacho kitakachosaidia katika safari ya maisha yake. Huyu Siwema. Siwema yu taban, ameketishwa kwenye kiti, anashangaa tu huku na kule. Kisha wote kwa pamoja na waumini wote na wote waliokuwepo kanisani walichukua nafasi zao na kukaa vitini. Hapo sasa mchungaji wa hilo kanisa alimuomba Grace Emmanuel. Grace Emmanuel ambaye yeye ni mwimba kwaya. Mchungaji alimuita mwimba kwaya huyu ili aje mbele kwa ajili ya kutoa neno la faraja kupitia nyimbo ya Injili. Kokote kule uliko Grace, mtumishi wa Mungu, na kuomba uje hapa mbele ili uweze kuimba nyimbo kwa ajili ya kumfariji Siwema. Tunakuomba sana uweze kufika hapa. Baada ya kuwa Grace ameitwa, basi Grace alisogea pale mbele na kuanza kuimba kawimbo kafaraja.
Usivunjike moyo wala usikate tamaa. Yesu ni Ebeneza, atakupigania. Usivunjike moyo wala usikate tamaa. Yesu ni mwaminifu, atakushindia. Usivunjike moyo wala usikate tamaa. Yesu ni Ebeneza, atakupigania. Usivunjike moyo wala usikate tamaa. Yesu ni mwaminifu, atakushindia.
Ndugu msikilizaji, hakika burudani ya wimbo huu kutoka kwa Grace, japokuwa Siwema alikuwa kwenye dimbwi la mawazo, lakini kupitia wimbo huu faraja ikawa imeingia kwenye moyo. Basi Siwema hakuwa tena vile kama jinsi alivyokuwa mwanzo. Kamoyo kidogo kalichangamka bwana. Chezi ya Grace wewe na kawimbo kake ka injili yako. Ndipo sasa baada ya burudani ya wimbo huo wa kwaya kutoka kwa Grace, ndipo mchungaji alisimama na kusema, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kama jinsi ilivyo siku zote, kwa maana imeandikwa katika Mathayo 18 mstari wa 20 kwamba kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi kanisa, sisi hapa tupo wengi, hivyo hatuko peke yetu, bali tupo na Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, Siwema na kuomba unisikilize vizuri. Hii ndoa ulioifunga leo sio ndoa halali.
bali ni batili. Ni batili kwa sababu imeandikwa katika Marko 10 mstari wa 9 kwamba basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi, kwa kuwa hii ndoa imetenganishwa, basi niseme kwamba hii ndoa haijaunganishwa na Mungu. Hivyo basi nichukue fursa hii kusema kwamba hii ndoa iliyofungwa masaa machache yaliyopita sio ndoa halali, haihesabiki hapa duniani hata mbele za Mungu. Kwa hivyo basi, Siwema kama ukipata mwanaume mwingine wa kukuoa waweza kuolewa naye. Ndugu msikilizaji, hii ni simulizi na hadithi ya maisha. Hatimaye leo ni siku ya tatu baada ya kuvunjika kwa ndoa ya Siwema. Katika hizi siku tatu Siwema alilia wee. Baada ya machozi na uchungu kupungua moyoni mwake, basi alipata wazo la kuhama katika kijiji chao. Kwa sasa Siwema yuko ndani ya gari akiondoka katika kijiji chao, kijiji kinachoitwa Usiyempenda Kaja. Siwema aliuza nyumba yake ya urithi pamoja na mashamba aliyoachiwa na marehemu mama yake kama urithi. Siwema akiwa ndani ya basi anajisemea moyoni, ninaumia sana, lakini ndo hivyo, ninauhama mji wangu, ninaondoka katika mji wa nyumbani, hatimaye ninakwenda mbali sana, ninakwenda mbali na kijiji hiki. Yale yote yaliyotokea nikiwa huku kijijini ninayaacha huku huku kijijini, na sintayakumbuka tena, na wala sintayapa nafasi wala kipaumbele huku ninakokwenda. Ninakushukuru Mungu wangu kwa kunipa zawadi ya imani mpya ya dini, kwa maana huko ninakokwenda hawatanitambua kwa jina la Siwema, bali watanitambua kwa jina la Rozi. Mimi sio Siwema tena, bali mimi ni Rozi. Mimi sio tena mtoto wa Kiislamu. Mimi sio mtoto tena wa Kiislamu, bali mimi ni Mkristo. Siwema ameamua kubadili dini, ameamua kubadili kila kitu kama jinsi ambavyo alivyobadili dini hapo mwanzo akiwa anafunga ndoa yeye na huyu Emanueli ambaye kumbe sio Emanueli bali alikuwa ni muuaji tu. Siwema ameamua kubadilisha kila kitu kwenye maisha yake, maana hata yale mavazi yake ya zamani yote ameyachoma moto na kununua mavazi mapya. Yaani kwa Siwema kila kitu kwa sasa ni kipya. Siwema dini yake ni mpya, mavazi yake ni mapya, fikra ni mpya, mawazo mapya, mitazamo mipya. Yaani mpaka jina lake kwa sasa sio lile tena jina la zamani. Kwa sasa Siwema ana jina mpya, jina lake ni jipya kabisa, sio tena Siwema bali jina lake ni Rozi. Siwema ameamua kujiita Rozi. Siwema alijiita jina la Rozi. Rozi likiwa lina maana kubwa katika maisha ya furaha. Jina la Rozi lina maana kubwa katika maisha ya furaha. Hebu ngoja kwanza nikupe historia fupi ya jina la Rozi. Rozi ni Red Rose Flower. Ni miaka mingi Maua yaliyojulikana kwa jina la rozi, yani Red Rose Flowers. Rose ni flower, yani ua. Maua hayo ya rozi kwa miaka mingi yamekuwa yakitumika kushiriki mambo mbalimbali ikiwemo kuashiria masuala ya mapenzi, upendo au mahaba. Na kila mtu anapaswa kuelewa kwamba ua liitwayo rozi ni jekundu. Ni jekundu kabisa. Jina hili ni jina zuri kweli kweli, linaloashiria upendo kwa wapendanao. Lakini pia ua hilo hutumika kwenye sherehe mbalimbali ikiwemo katika siku za wapendanao. Sasa kwa nini ua hili la rozi huweza kuashiria sana mapenzi? Na je, hili huwa lilianzia wapi? Na je, maua haya yanamaanisha nini? Kuna utofauti wowote kama ukimpatia mpenzi wako zawadi ya ua rozi au ukimpatia zawadi nyingine? Kwa nini maua haya huzingatia zaidi katika siku za wapendanao? Maua haya ya rozi huwa ni mekundu. Asili yake ilianzia huko Ugiriki na Roman, ambayo ilikuwa ikiashiria kama mungu wa upendo. Lakini baadaye wakati wa Kristo ikawa inahusisha na nguvu za Bikira Maria. Watunzi wengi wa mashairi walikuwa wakitumia ua rozi kwenye utunzi wa mashairi kama ishara ya upendo hadi hii leo. Red Rose bado ni mfalme wa ishara ya mwisho kabisa ya mahusiano ya mapenzi. Ua rozi ni jekundu. Mara nyingi huwa ni chaguo bora kwa kuonesha upendo kwa mtu maalum. Litumieni sana huwa hili la rozi kwa kuwanogesha wapenzi wenu kwenye mapenzi. Ndugu msikilizaji, hiyo ndiyo historia fupi ya jina linaloitwa Rozi. Siwema kwa sasa sio tena Siwema, bali Siwema kwa sasa ni Rozi. Hata mavazi aliyoyavaa leo wakati akiwa ndani ya gari, yani ndani ya basi, lina rangi nyekundu. Jina lake ni Rozi. Rozi kwa sasa. Rozi yuko ndani ya basi akiwa safarini. Rozi kuuama ama kama sio kuuaga mji wa nyumbani kwao. Huyu Siwema. Rozi anakiama kijiji cha mji wa nyumbani. Rozi yu safarini akielekea mbali mambali. Anasafiri Rozi. Anakwenda wapi Rozi? Rozi anakwenda mbali mambali.